I want us to talk. Let us have a conversation. Of late, by the way, kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakihappen hapa nchini. You've been seeing it kwenye mitandao ya kijamii. You have been probably in that situation, lakini ni kuhusiana na story nzima ya gender based violence, and it goes both sides, kwa upande wa wanaume na pia kwa upande wa wanawake. Do you know kuna wanaume hapa nje, ndugu yangu, that are suffering in silence? Unapigwa lakini unanyamaza kwa sababu utafanyaje? Hauwezi ongea. There are women also who are suffering in silence kwa sababu ya kutandikwa na wanaume. The issue I want us to talk about is why would you just want to beat your person? Mbona ifikie hapo? Na kile ambacho naweza kuadvise ni kwamba ikifikia wakati ambapo it's getting physical, it's better you walk out. Afadhali uondoke. But the thing I want to understand, why would you reach an extent ya kusema ya kwamba huyu mtu wangu either ni mapangale mapangale au namtandika mtu wako? Why would you do that? 0719 012 700.
I think there is no reason ya kufika hapo hata dakika moja. Hakuna sababu yote ya kimsingi ambayo inaweza kuletea, hususan mana wale the most affected. I understand, yes, it's both way, both men and female, lakini wale most affected ambao sasa hivi imekuwa imeleta hata gumzo, kila mtu analiongelea, it's our women. Statistics ukizisoma zinatisha. Yani nimemsikia Esther Kirong akisema almost 97 in the past like 3 months, sijui tu, tayari si ati kwamba wamepigwa ama nini, wamepotezwa maisha yao.
I'm telling you.
You can imagine.
It's very sad.
Statistics ukizisoma zenyewe zinaumiza hata roho. Mimi sidhani ati kuna jambo la msingi hata ati ukisema, hata tukiambia watu, "Why would you do that?" There is no why. It should not happen.
There is no reason for it. Hello, good morning.
It should not happen.
Hello, good morning.
Hello, hello, good morning, Nzuri na Sugar Boy.
Yes, Mr. Edwin.
Habari yako studio huko?
Nzuri sana.
Kitu yenye mimi naweza sema, ukikosana na mwanamke hakuna haja tumuue, wewe mwambie tu aende nyumbani apumzike. Kama ni hasira itapumzika, utaenda umtafute. Lakini huyo jamaa anaongea mbaya sana, venye ameongea hajaongea vizuri.
Tuko mbele pamoja.
Hello, good morning.
Hello.
Eh.
Baraka huyu kutoka Ganze bana. Vipi watu wa home?
Safi kabisa Baraka, karibu sana. Habari ya Ganze?
Ah, Ganze kwema tu.
Karibu sana Baraka.
Nilikuwa nataka kuchangia huu mada. Kwa mfano acha nijitoe mfano, mimi tayari nimefukuza wanawake watatu saa hii. Kwa hivyo yani naumaanisha yani mwanamke mkikosana haina haja umuue.
Mwambie tu mrelease. Ni kama mimi na wewe haiwezi.
Mwambie. Mimi tayari ni mfano na nimeacha watu wanawake watatu sasa
Na maisha bado unaendelea vizuri.
Si hata nimeoa bibi wengine saa hii niko na watoto wangu hapa tunaishi vizuri.
Asante.
Asante Baraka kutoka Ganze. Wacha tumsikize Mama Wangare. Hello Mama Wangare, good morning.
Morning.
Yes, Mama Wangare.
Sasa mimi ati ifikie mahali ati mtu ananikatakata. Unajua wanawake tunaonyesha red flag na hatuoni. Hii kitu tunafanya tunafunikwa ati hey, navumilia kwa sababu ya watoto yangu. Ah, navumilia kwa sababu sina ile security yangu mimi mwenyewe, siwezi kujilea. Tunajikuta kwa mambo mabaya sana. There is time women wanafaa kudepend on themselves. Hii kutegemea watu ndio inafanya tunauawa. Unashinda kila mtu akiamka asubuhi unamuitisha kila kitu. Ah, huyu mtu ana shughuli za kwake, ana mapresha za kwake. Ukimwongezea mahitaji ya nyumba ndio huyu anakuambia atakukata. Ukiambiwa utakatwa, haya, wacha kungoja ukatwe. Amka na mapema, toka kama umeenda.
Hawa watoto ambao unalilia leo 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 leo, utauawa, hawa watoto wataendelea kuishi, wewe utakuwa ndani ya mchanga. Mwana kama ni watoto wachie mwanaume watoto wake, ama kama unaweza toka nao, toka nao, lakini wanawake tusipumbazwe na kwamba haya maisha hatuwezi kujilea. Wanawake wengi wanaamini wanaweza kulelewa, si ati wanaweza kujilea. So high time wanawake wajilee wenyewe, waache kulelewa.
Alright, asante sana Mama Wangare. Bottom line, violence is not the solution. Kama unahisi ya kwamba imekuvinya sana, just walk out. Ndio upande mzima.